Hali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Taarifa ambayo tumeipokea kutoka kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ inasema kwamba wanajeshi wawili kutoka Tanzania wameuawa huko nchini DRC kwa mujibu wa jeshi hilo. Kwa mujibu wa taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na Jeshi la Ulinzi la Tanzania, wanajeshi hao walifariki kutokana na mfululizo wa mashambulizi yaliyofanywa na wapiganaji wa kundi la M23 katika maeneo ya Sake pamoja na Goma huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo imeongeza kuwa wanajeshi wengine wanne waliojeruhiwa wakati wa shambulio hilo wanapokea matibabu huko mjini Goma, mashariki mwa DRC. Taarifa hiyo ilisema kwamba kufuatia mashambulizi ya mfululizo katika maeneo ya Sake na Goma yaliyofanywa na waasi wa kundi la M29 mnamo Januari 24 na 28, Jeshi la Ulinzi la Wananchi la Tanzania JWTZ limewapoteza askari wake ambao idadi yake ni wawili, huku wengine wakijeruhiwa. Majeruhi wanaendelea kupata matibabu huko mjini Goma. Taarifa hiyo iliyotiwa saini na kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Kanal Geudantus Gervas Ilonda, imesema kwamba taratibu za kusafirisha miili ya marehemu pamoja na majeruhi zinaendelea kupitia sekretariat ya SADC. Aidha, taarifa hiyo imeongezea kwamba vikundi vya wanajeshi wa Tanzania vilivyopo nchini DRC vipo salama, imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo ya uongozi wa SADC. Katika taarifa iliyotolewa baada ya mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Mataifa ya Afrika Kusini SADC siku ya Ijumaa ya Januari 31, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Emmerson Mnangagwa, ambaye pia ni rais wa Zimbabwe, alisema kwamba hadi kufikia Januari 31 wanajeshi kutoka Malawi, Afrika Kusini na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walifariki katika makabiliano na kundi la M23. Hadi sasa Afrika Kusini imetangaza kuwapoteza wanajeshi wake 14 baada ya mmoja kuthibitishwa kufariki hospitalini usiku wa Jumamosi. Na japo viongozi wa jumuiya hiyo ya maendeleo ya kusini mwa Afrika SADC wamesema kwamba kikosi cha SAMIDRC kilichoanza kazi baada ya kuondoka kwa kikosi cha Jumuiya ya Afrika Mashariki cha EACRF hakijatimiza majukumu yake ya kazi, lakini kitengo cha usalama cha Troika kinachoongozwa na Tanzania katika SADC kinatarajiwa kufanya kikao cha dharura kutafuta mbinu za kuwaleta pamoja wahusika wote kwenye mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhakikisha kwamba vita vinasitishwa. Aidha, Troika imehitajika kuhakikisha kwamba njia ya kuingiza msaada wa kibinadamu zinafunguliwa kwa ajili ya kuwafaa waathirika wa machafuko yanayoendelea katika mji wa Goma na maeneo mengine. Na japo kikosi cha SAMIDRC kimekabiliwa na majeraha na maafa ya wanajeshi kutoka mataifa husika, jumuiya ya SADC imeeleza ahadi ya kuendelea kusimama na DRC kwa ajili ya kutafuta amani na kutetea utaifa wake na vile vile kuhakikisha usalama wake. Jeshi la Ulinzi wa Wananchi nchini Tanzania JWTZ limekuwa likishiriki shughuli za ulinzi wa amani chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa na jumuiya za kikanda, ikiwemo ni pamoja na nchini Lebanon, Sudan, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Liberia, Msumbiji pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hizo ndo basi habari ambazo zimetufikia, ambapo wanajeshi wawili wa JWTZ wa Tanzania wameuawa huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika makabiliano na kundi la M23 ambalo limeudhibiti kabisa mji wa Goma huko DRC. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kile ambacho kinajiri katika mzozo huo. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.